Kuwa straight tu. Usizungumze sana.
Ndio. Yes, stori kubwa wakati huu Young Africans wametinga fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Karibu mwanamichezo mwenzetu, hii ni Data Sports. No bla bla. Na mimi naitwa Nicholas John. Tupo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, lakini kubwa zaidi bwana mzee wa data uko vizuri kwanza?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi niko vizuri.
Ndio.
Yes.
Bana, nataka tuwafahamishe sasa hivi watazamaji wetu wa Data Sports waweze kuelewa kwamba fainali ya kwanza tarehe 28 inafanyika wapi, tuwajuze, lakini pia ni kwa nini wanataka wafahamu watazamaji wetu.
Yeah.
Karibu sana mzee wa data, tuwajuze watazamaji wa Data Sports.
Shukran jazilan.
Ndio.
Ni swala zuri, hata mimi nimekuwa nikiulizwa, ni vyema sasa kulifafanua kupitia jukwaa hili la Data Sports.
Ndio.
Nashukuru kwa kunipa nafasi hii.
Okay.
Kupitia akaunti yangu ya Instagram pia nimekumbana na maswali kama hayo ya kwamba inaanzia wapi?
Ndio.
Lakini wengine wao wanauliza, je, ni mechi moja au ni mechi mbili?
Ama mechi mbili, yes.
Yes, sasa ni vizuri kuyafafanua yote kwa ufanisi. Ni kwamba mechi kwanza ni mbili, nyumbani na ugenini.
Ndio.
Hapo awali msimu kwa mfano uliopita ilikuwa mechi imefanyika katika uwanja mmoja tu kule nchini Morocco.
Okay.
CAF iliamua ifuate utaratibu kama wanavyofanya mashirikisho mengine duniani ya soka katika mabara mbalimbali, ikiwamo barani Ulaya, UEFA.
Yes.
Wao utaratibu wao kabla ya kuanza kwa michuano uwanja unakuwa umeshajulikana, umeshateuliwa. Sasa ikitokea tu kwamba fainali inafanyika katika uwanja ambao na timu mwenyeji ambayo imefuzu fainali inafanyika huko huko, sawa, no problem, kwao hamna tatizo.
Ndio.
Sasa sisi kwa maana ya Afrika kupitia CAF, shirikisho la soka barani Afrika, baada ya kubariki maamuzi kamati ya utendaji CAF kupitisha uamuzi kwamba mechi ifanyike moja katika uwanja ambao unakuwa umeshajulikana kabla ya fainali yenyewe, basi ikawa hivyo. Sasa ikatokea msimu uliopita uwanja ulioteuliwa ni kule Morocco, katika uwanja wa Mohamed wa tano nafikiri.
Muhammad wa tano, yes.
Yes. Wakati huo haijajulikana ni nani atafuzu kwa hatua ya fainali. Michuano ilifanyika, kufikia mwisho wana fainali wakabainika kwamba ni Wydad Casablanca pamoja na Al Ahly ya Misri.
Ndio. Al Ahly.
Sasa hapa ndo kimbembe kilipoanza, matatizo yakaanza.
Ndio.
Al Ahly na shirikisho la soka nchini Misri wakawa hawana furaha kwamba kwa nini mechi inaenda kufanyika katika uwanja wa Mohamed wa tano ambao ndio uwanja wa nyumbani wa Wydad.
Wa nyumbani wa Wydad Casablanca.
Sasa tunafanyaje? Kama vipi, twendeni kwenye uwanja huru, uwanja neutral. Lakini kanuni zinasema kwamba uwanja ulioteuliwa ndio utachezwa fainali bila kujali ni nani, ni timu ipi iliyofuzu fainali, na ulishateuliwa kabla ya kujulikana ni timu zipi.
Ndio.
Sasa baada ya mabishano sana, hatimaye fainali ilifanyika kwenye uwanja wa Mohamed wa tano. Hatimaye Wydad Casablanca wakatwaa ubingwa.
Ndio.
Lakini kamati ya utendaji ya CAF ikaona kana kwamba kwenye msimu huu basi bora kurudi utaratibu wa zamani ambao unahusisha mechi kufanyika mbili, nyumbani na ugenini.
Ndio.
Kwa hiyo msimu huu mpaka watakapobadilisha tena ni kwamba fainali zote, fainali itakapochezwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni nyumbani na ugenini, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo hapa tunazungumzia Yanga na USM Alger ni nyumbani na ugenini.
Ndio.
Kwa hiyo mechi zipo mbili, na kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF ni zile zile zitatumika kwenye fainali, kwa maana kwamba ikitokea matokeo yamelingana, basi mwisho wa siku ni kwamba ama penati, yani kwa mfano 1-0 1-0 ni penati, lakini unaweza ukawa wewe umeshinda 2-1, si ndio?
Ndio.
Alafu mwenzako amekufunga 1-0, hiyo si 2-2. Kanuni ya bao la ugenini itafanya kazi kama ilivyo tu katika hatua nyingine za kuanzia hatua ya makundi, robo finali, nusu finali.
Ndio.
Nadhani hapa nimeeleza vizuri. Lakini lingine labda swali hilo uliuliza, kwa nini imeanzia Dar es Salaam kwa Mkapa na sio kuanzia Algeria ili imalizikie hapa?
Yes. Yes.
Najua maswali hayo yanaulizwa kwa sababu huwa kuna faida kwamba mtu timu mechi ya kumalizia imaliziwe mkiwa kwako, kuna faida. Lakini hiyo faida haikuhakikishia 100% kwamba yeye tukimalizia kwako ndo utakuwa wewe ndo mshindi.
Ndio. Okay.
Mifano iko mingi, lakini hata hivyo swali la kwa nini ni kwamba wakati wa kupangwa kwa wanaita draw, upangaji wa ratiba, nani atacheza na nani, na robo finali na nusu finali na finali zilipangwa kwa pamoja.
Ndio.
Vilipangwa bila kujua timu hizo ni zipi. Na wakati zikipangwa ziliitwa tu, kwa mfano kwenye robo finali Q1, Q2, Q3, Q4, yani robo finali zile. Robo finali, mechi za robo finali ziliwekwa kwa majina hayo.
Ndio.
Sasa ikaonyeshwa kwamba mshindi wa Q1 atacheza na mshindi wa Q4. Simeshaelewa, katika kutengeneza semifinal 1.
Ndio.
Halafu mshindi wa Q2 atacheza na mshindi wa Q3 katika kucheza semifinal 2, yani nusu finali 2, nusu finali 1.
Ndio.
Katika mpangilio wa namna hii ndipo Yanga ikajikuta inacheza na Marumo Gallants. Na tena ilishaeleza kwamba mshindi wa Q hii na mshindi wa Q hii itaanzia kwa Q hii, itamalizikia kwa Q hii. Alafu S hii, yani S1, mshindi wa S1 yeye ndo ataanzia nyumbani, wataenda kumaliziana na mshindi wa S2, yani nusu finali ya pili itaenda kumaliziwa nyumbani kwake.
Ndio. Okay.
Zilikuwa zinatumika herufi hizo Q1, Q2, Q3, Q4, zilikuwa zinatumika S1, S2 bila kuonyesha S1 ni nani, S2 ni nani, bila kuonyesha Q1 ni nani, Q2 ni nani, Q3 ni nani, Q4 ni nani.
S1, S2. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kimahesabu hizi timu kutokana na matokeo yake ndio zikajikuta sasa zinaingia katika hizo symbols, katika hizo herufi za Q1, Q2, Q3, Q4, S1, S2 ambazo zilishaonyesha mshindi wa S1 katika fainali ataanzia nyumbani, ataenda kumalizia ugenini.
Ndio.
Mshindi wa S2 ambao ni semi-final, S ni inasimama badala semi-final. Mshindi wa nusu fainali mbili yeye ataanzia ugenini, atamalizia nyumbani katika fainali.
Yes.
Kwa hiyo zilishapangwa, hakuna zengwe wala bla bla.
Ndio.
Ni kwamba na wala katika upangaji huu hauangalii wewe labda sijui umemaliza wangapi kwenye kundi au vipi. Hapana.
Yes.
Hapana. Ule tunakumbusha watazamaji wako ni kwamba ule utaratibu kwamba namba 2, yani mshindi wa pili kwenye kundi anaenda kucheza na mshindi wa kwanza katika kundi lingine, na mshindi wa kwanza anaenda kucheza na mshindi wa pili, ni katika hatua ya makundi.
Ndio.
Huku kuna kufuatia hakuna utaratibu huo, kwa sababu unajuaje sasa zinazofuzu kwenye hatua robo finali pengine zote ndo zimeshika namba 1. Umeshaona? Kwa mfano robo finali imewakutanisha Yanga walikuwa namba 1 kwenye kundi lao, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini wakacheza dhidi ya nani? Dhidi ya Marumo Gallants, nao ni namba 1 kwenye kundi lao.
Ndio.
Sasa ukiwapanga unasema huyu aanzie ugenini, huyu aanzie nyumbani, unafanyaje wakati wote waliongoza kwenye makundi yao?
Ni hatari.
Yes, kwa sababu Marumo Gallants kwenye kundi lao waliongoza wakiwa na pointi 12, Yanga kwenye kundi lao waliongoza wakiwa na pointi 13.
13. Yes.
Wote vinara. Sasa ukisema wa kwanza akaanzie ugenini amalizie nyumbani, wote wa kwanza, iko vipi?
Iko ndio.
Nijaribu kufafanua tu.
Bwana, sawa, ni Ramadhani Mbwaduke huyo.
Kwa hiyo ni kwamba ilishapangwa kabla. Yes.
Mtazamaji, na wakati huu naamini umepata pia ufafanuzi juu ya mchezo wa kwanza ambao utapigwa tarehe 28, utaanziwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa nini umepata kusikia maelezo mengi kweli kweli yameshiba kutoka kwa mwamba Ramadhani Mbwaduke. Mzee wa data, tunataka pia tufahamu sasa mchezo huo utaanziwa hapa na tutakwenda kumaliza Algeria kama Watanzania, maana unaposema tutakwenda tutaanzia, watu sio kafikiria vipi mwamba Yanga Afrika, ndio
Yeah. Kwa Mkapa, Algeria. Yeah. Yes. Ndo mwakilishi wa taifa letu. Kwa hiyo uko sahihi kabisa. Ni wa Tanzania. Yeah.
Watanzania kwa ujumla, maana nisiseme tu wananchi ama washabiki wa Yanga, sisi Watanzania kwa ujumla tutarajie nini kutoka kwa Young Africans kwa jinsi ambavyo wanakitazama kikosi hicho cha wananchi?
Ndio. Yeah. Bila shaka kwenye session zako mbalimbali, vipindi vyako tutakuja kujadili kwa kina.
Yes, ndio.
Lakini kwa ujumla jumla juu juu, kama ilivyo mechi zote za fainali, hii nayo itakuwa mechi nzito.
Okay,
Ni mechi ya kujaa ufundi mwingi kwa sababu timu zote ziko vizuri.
ndio,
Sasa kwa juu juu ni kwamba USM Alger ni timu ambayo inacheza kiufundi sana. Inapotaka kumiliki mpira kwa kujua inacheza na mshindani upi, basi inafanya hivyo. Uwezo huo upo, lakini wakati mwingine wanasusa umiliki wa mpira, lakini bado wanakufunga vile vile.
ndio,
Lakini kwa ujumla kwa mechi 10 hizi walizocheza, yani hatua ya makundi mechi 6, robo finali mechi 2 na hatimaye nusu finali waliocheza dhidi ya ASEC Mimosas mechi 2, wamepiga pasi 3496.
ndio, ndio.
Ukilinganisha pasi Yanga wao katika mechi 10 hizi, 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali, 2 za nusu finali walizocheza dhidi ya Marumo Gallants, Yanga wamepiga pasi 4095.
Robo fainali, nusu fainali.
Kwa hiyo kwenye pasi hapa Yanga pasi wako juu kulinganisha na USM Alger.
Wananchi wako juu hao. Yes, ndio. So dakta, ndio.
Hilo la kwanza. La pili, labda tutaangalia nini katika mabao sasa.
Yes, ndio,
Kumbuka Yanga, narudia tena kwa watazamaji wako, Yanga wamepiga mashuti 118, 47 on target.
ndio,
Yanga wamepigiwa mashuti 99, 31 on target. Yani wapinzani wamepiga mashuti 31 on target.
ndio,
Lakini USM Alger wamepiga mashuti 109, 40 on target. Yani 40 yamelenga lango. Lakini na wao wamepigiwa mashuti 92, 30 yamelenga lango.
ndio,
Kwa hiyo katika kupigiwa mashuti ya kulenga lango, Yanga wamepigiwa zaidi shuti moja, maana yake wamepigiwa mashuti ya kulenga lango 31, wakati USM Alger Mashuti 30, si ndio?
ndio, 30. Sadakta, sadakta.
Wakati kwa ujumla USM Alger wamepigiwa mashuti 92, Yanga wamepigiwa mashuti 99.
Ndio. 99, ndio.
Mabao sasa, mabao USM Alger baada ya hizi mechi 10 kwa maana ya 6 za hatua ya makundi, 2 robo finali na nusu finali 2 walizocheza dhidi ya ASEC Mimosas. USM Alger wamefunga mabao 17.
Okay.
Lakini wameruhusu mabao 8. Kwa hiyo tofauti ya mabao utachukua 17 toa 8 na baki ngapi? 9.
Ndio.
Yanga wamefunga mabao 15.
15.
Wameruhusu mabao 5. Kwa hiyo tofauti ya mabao ni 15 toa 5 na baki ngapi?
5, yes. 10, yes.
10. Kwa hiyo Yanga kwenye tofauti ya mabao wako bora zaidi.
Wako juu, yes.
10 dhidi ya 9 ya USM Alger.
USM Alger, ndio.
Kiwango cha ufanisi. Yanga katika mechi 10 hizi wameshinda 7.
Okay.
Wametoa sare 2. Wamefungwa moja tu dhidi ya US Monastir mechi ya kwanza walifungwa 2-0.
Ndio.
Sare walitoa dhidi ya Real Bamako 1-1 kama unakumbuka vizuri. Halafu dhidi ya Rivers United mechi ilisha kwa barren draw, yani bila bila.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni kiwango cha ufanisi tunafanyaje? Kama wameshinda mechi 7 maana yake ni pointi 21, halafu sare 2 inakuwa pointi 23.
Ndio.
Wamefungwa moja.
Ndio.
Kwa hiyo 23 katika mechi 10 itakiwa ipate pointi 30, itakuwa 23 chini 30 mara 100.
30, ndio.
Utapata kiwango cha ufanisi cha asilimia 76.6666, around asilimia 77.
Ndio. 77, yes.
Lakini USM Alger wao katika mechi 10 hizi unajua wameshinda ngapi?
Ndio.
Wameshinda mechi 5 tu.
Okay.
Mechi 5 wameshinda, sare 3, wamefungwa 2.
Ndio.
Maana yake ni kwamba katika mechi 5 walizoshinda walipata pointi ngapi? 15, sare 3, maana yake 3 jumlisha 15 inakuwa 18.
Ndio.
Kwa hiyo 18 katika 30 itakuwa 18 chini 30 mara 100 tupate kiwango cha ufanisi ambacho chenyewe utapata asilimia 60.
Ndio. Okay.
Kwa kiwango cha ufanisi cha USM Alger inaenda kucheza fainali na Yanga ni asilimia 60, Yanga kiwango cha ufanisi ni asilimia 77.
Ndio. Hapo pia wananchi wako juu kweli kweli.
Yes.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku tutaona katika fainali itakuwa vipi. Maana fainali kila moja ina mipango yake ya namna ya kucheza mechi ya fainali. Na ni kwa sababu nyumbani na ugenini, basi tutaona ufundi zaidi. Namna gani ya kucheza nyumbani, namna gani ya kucheza ugenini.
Ndio.
Bila shaka katika hivyo vipindi vyako vingine tutajadili kwa kina zaidi, kiufundi zaidi, mifumo, aina ya wachezaji waliopo na makali yao.
Ndio.
Lakini kumbuka, wakati Yanga mfungaji wao mwenye mabao mengi katika kombe la shirikisho Fiston Kalala Mayele akiwa na mabao mangapi?
Ndio. 6.
6 katika mechi hizi walizocheza mpaka fainali. Lakini kwa USM Alger kinara wao mabao anaitwa Khalid Busaliu, yeye ana mabao 4.
USM Alger. Okay.
Kwa hiyo Yanga wana advantage nyingine hapa wanakwenda. Lakini pia Mayele licha mabao 6 tayari ameshatoa pasi saidizi za mabao 3 katika kuanzia hatua ya makundi mpaka walipo.
3, ndio. Ndio.
Kule Khalid Buliu hana assist.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio hali. Na kocha wao kule ni Benchika.
Okay.
Huku Nasreddine Nabi. Algeria ni majirani wa Tunisia kwa kocha Nabi. Itakuwa vipi? Itakuwa mechi ya kuvutia sana. Ya kwanza tarehe 28 kwa Mkapa, lakini pia mechi ya marudiano Juni 3 kule Algeria.
Ndio.
Yes.
Sawa, ni fainali ya kuvutia kweli kweli kwa mujibu wa Ramadhani Mbwaduke. Tusubiri kuona nani ataibuka mbabe. Hakika umepata uchambuzi bora kweli kweli yakinifu. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.